Hatufanyi vitu kwa sababu ya kutafuta kura. Tunafanya mambo kwa sababu tuna wajibu wa kuwasaidia wananchi. Tumeelewana? Asije mtu akafikiri kadi zikirudishwa ndio sisi tutakuja kuhangaika. Hatutahangaika. Ila wananchi wakikosa maji, wananchi wakidhulumiwa, haki yao ikipotoshwa, tutakuja, hata kama sio wana CCM, hata kama ni Chadema na ni CUF, tutawasaidia, kwa sababu serikali iliyochaguliwa ni ya nini? Ya CCM. Tuna wajibu wa kutekeleza wajibu wetu, kweli si kweli? Tuna wajibu wa kutekeleza ahadi zetu kwa wananchi, kweli si kweli? Walioahidi kwa wananchi ni chama gani? Sasa ukirudisha kadi inakusaidia nini? Rudisheni. Kuna watu wanafikiri kwa kurudisha kadi sasa CCM tutakimbia kuja kuambia msirudishe, tutamaliza mambo. Sio kurudisha, chomeni na moto mkitaka, wala haitupi tabu. Nataka hilo liwe wazi. Hatufanyi mambo na mimi na wenzangu hatuzunguki nchi nzima kwa sababu ya kura. Tunazunguka kwa ajili ya kutafuta haki za wananchi. Tunazunguka kwa sababu ya kuona yale mambo tuliyowaahidi wananchi kama yanafanyika. Tumeelewana? Hiyo ndio habari. Wasije watu wakafikiri. Na ninyi nataka niwatahadharishe, kama alivyosema mkuu wa wilaya hapa. Mkuu wa wilaya ameficha ficha, amesema kuna watu wa itikadi nyingine. Wako watu wanatafuta kuingia kuongoza nchi hii kwa kuleta vurugu. Wanakuja kwenu wanawaambia rudisheni kadi za CCM. Kataeni, pingeni, haisaidii kitu. Wanakuja hapa watu wa Chadema wanawaambia fanyeni hivi, fanyeni hivi. Kuwasaidia hawawezi, kubadilisha mambo hawawezi, kubadilisha sheria hawawezi. Watakaa na wakimbiza mtaani tu bure. Sasa mimi nawashauri msiwasikilize. People, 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 hamna kitu. Wakizidi watawapa viroba. Tumeelewana? Kweli si kweli? Ndio kweli.